Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba.
Yep.
Inavyoonekana ni kwamba H Baba bwana, sasa hivi yeye pamoja na upande wa pili wameshazinguana.
Okay. Upande wa alipokuwa mara ya kwanza.
Au H Baba kajibu mapigo kwamba jana hakuandikwa kwenye ile list ya wasanii ambao watapanda kwenye stage ya Afro East Carnival.
Huenda pia hicho kitu kimemkwaza kwa sababu kwenye listi like, hayupo. Zo Harmonize amesema kwamba atakuwa na listi kama tatu hivi. Hiyo ni ya kwanza ambayo ametoa, kutakuwa na ya pili, kutakuwa na ya tatu. Kwa hiyo maana yake ile ya kwanza, sijaonekana yani, kwa sababu kama umeshatoa
Labda H Baba kamaindi kwamba why mimi niko kwenye first wakati watu wote wa familia umewataja pale.
umewataja, kwa nini mimi sijaonekana na watu wengine baki ambao hata upo nao cross umeweza kuwataja. Kwa hiyo huenda pia mshikaji amereact, ameona kwamba sio ushikaji kwa kile ambacho umekifanya, ndio maana naye pia ameamua kujibu mashambulizi kwa njia hiyo.
Alafu kuna nanili hapa hivi. Kuna kitu kimoja hapa kaweza kukiandikaje, unajua? Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Mimi sio chawa, ni shabiki mkubwa. Achana na hiyo. Kuna nanili hapa hivi aliweza kuandika kwamba hii account si ya kikundi, ni account yangu mwenyewe.
Ni ya kwake mwenyewe. Kwa maana yake sio kwamba ni ya Konde Gang, yani ni account yake alifungua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu akuingilia maamuzi yake anayoyafanya.
Bwana H Baba kitu kikubwa ambacho kakifanya ni kwamba kawanifollow watu wote kwenye page yake Instagram na amebakisha no, amemfollow Diamond Platnumz kwa sababu mwanzo hakuwa amemfollow.
Sawa? Amfollow Diamond. Yeah. Kwa maana yake unaona ni amebadilisha upepo kabisa, mwelekeo. Huenda kachukizwa na hicho kitendo cha Harmonize kuweza kutoa listi.
Au pia kulikuwa kuna kitu nyuma ya pazia ambacho labda Harmonize mwanzo alikuwa anacho. Kwa sababu Wende H Baba amechukua hii hatua baada ya kuona ile list imetoka, lakini why pia Harmonize hajamuweka kwenye list?
Huenda pia kwenye listi, maana yake kuna tatizo.
Manake kuna kitu nyuma pia kilikuwepo, labda kutokea ameonekana kwa Isaza Mkuleti
Kwa sababu mtu huenda, lakini kwa siku alikuwa ameenda kwa Dick Sound kwenda kuangalia,
au kwa sababu ya Baba Diamond.
huenda pia kujiweka karibu. Unajua hatujui, yani unajua maisha ya mtu kikweli. Wewe una maisha yako personal, mimi ambayo siyafahamu. Zote tunaishi wote, tuna vitu vingi, lakini kuna vitu vingine unakuwa uvifahamu kwamba ni maisha yako. Sasa unakuta hawa pia tunaonaga mtandaoni H Baba anamsifia, lakini pia kuna maisha yao kabisa ambayo sasa kiundani zaidi kwamba mwanangu umezingua, umenikela. Kwa sababu H Baba alikuwa tunamuona alikuwa anashinda pale kwa Harmonize, anacheza basket, anafanya nini, anapima mrusho, anarusha mabasket pale, anafurahia, lakini toka amekuja Biliana H Baba sisi tena kumuona pale ikapungua.
Au ndo ile Mwijaku alisema kwamba hivi Brianna baada ya kuja Harmonize akawa anakataa kuwafungulia watu geti.
Kufungulia gate ya huenda nasikia pia na miongoni mwa watu ambao walifungiwa vioo walikuwa ni H Baba. Alifika pale na yeye waligonga gate, mshikaji afungue nini nini. Yuko busy na sasa mtu yuko na Biliana unaletea habari za H Baba wapi na yuko na mzungu afu unaletea ndio kama niambia niko na Biliana unaletea habari za Kajaro napunguza utamu.
Niko na mzungu.
Kwa hiyo mshikaji huenda baada ya kuona hivyo watu wanakuwa na anasema ujao sana nini hapa, H Baba akampiga chini. Huwezi jua ndugu yangu, ndio maana sisi H Baba Mwanza sana sasa hivi, hata ile Dar es Salaam mara moja moja sana. Mwanza ndio wameamua kufanya mambo yake nini kama kawaida. Ameamua sasa hivi kubadilisha upepo kabisa na kuamua sasa rasmi ni mimi nakuwa wa Simba. Mtake mstake, mimi ni shabiki wa Simba. Kwa ni follow watu wote, sio akina nani, na kuamua kumfollow Diamond, manake ni unaona kabisa kwamba ameamua kazi.
Na kumbakiza Diamond nyuma.
Na hapa
Na Harmonize anaweza alivyo mwamba na hasira. Tunaona jana baada ya kina Jux kulalamika kwamba bwana sijui nini nini nini, tuheshimiane, acha tusichukuliane poa, akawatoa.
yeah. Okay. Akawa ametoa na zile comment alifuta yeye, kumbe Harmonize yani.
Alizifuta yeye.
Kwa sababu Jux anasema kwamba mimi nipo comment vile, siku nikatoka, nilikuwa na interview nilikuwa nimeenda.
Jamaa akazifuta.
Lakini nashangaa kusema kwamba comment inaonekana haionekani, lakini sijafuta comment. Kwa hiyo inaonekana mwenye access ya kufuta ni aliye comment au aliye mwenye page mwenyewe.
Sasa huyu hapa jamaa naona naye anaona tusichukuliane poa.
Yeah. Tuheshimiane kidogo. Kwamba ujue mimi nani. Lakini H Baba alivyokuwa anampigania Harmonize, anasema kwamba huyu ni nini, jeshi nchi nzima hakuna kama yeye. Leo hii
Kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea kwamba Harmonize alivyo na hasira, unaona wale waliwatoa. Manake H Baba pia naye kuonekana kwamba kwa umeniunfollow, si ndivyo?
kwa maana yake beef tena haupo tena.
Kwenye list ya pili itakuja hayumo.
Ya maana yake issue ishakuwa ni kubwa sana, kwa sababu issue ambayo unaifanya ndani ya dakika moja nchi hii ya Tanzania watu wako active sana.
Kwa hata Harmonize kama ile comment anafuta, lakini comment imeshachukuliwa na watu. Yaani watu wanakuja kwambia hapa ni mali tu screenshot tuishi nayo. Umeona kwamba hii ni kitu kikubwa sana tu screenshot. Yaani hivyo. Kwa Harmonize ameshaona kwamba mshikaji kamfollow Diamond. Kwa maana yake huenda sasa hivi kuna vitu ambavyo tunaviongea nilikuwa namwambia ataenda kuambia upande wa pili. Ndio maana inaonekana kini sasa. Kuona pia Harmonize anatambia hata mashikaji zake mwanangu. So kweli mwanangu.
Manake huyu atamtoa kabisa pale karibu na mazingira yale.
Unaona sasa hivi mwanangu shikaji tena kamfollow Diamond afanza kumpost anaanza kumsifia mara hivi. Kwa maana yake huyu huenda atakuja tukiendelea kumweka karibu atakuja au anachukua asili za hapa kwetu anapeleka kule upande wa pili. Kwa hiyo unaona sasa hivi lazima hili bifu liwepo kabisa na tusimuone tena H Baba karibu na Harmonize huenda. Kwa sababu unajua kwa mfano Harmonize anaamini kabisa Mondi ni mtu ambaye alitaka kumletea mambo ambayo sio, akamzingua mpaka afikia hatua mshikaji akajitoa. Halafu kuna vitu vingi sana ambavyo H Baba alikuwa anaambiwa na Harmonize, kwa sababu Harmonize ndio maana H Baba anasema kwamba kuna vitu vingi sana umemfanyia dogo, dogo umemnyanyasa vitu vingi. Kwa hiyo anavijua vitu vingi sana ambavyo huenda alikuwa anasema kwa hiyo anajua vitu.
Limeshamchukua maelezo.
Kwa hiyo anasema kwa sababu mshikaji kama tushamwambia, tushagongea mengi vile na tushaga baadhi ya mipango anazifahamu. Kwa hiyo asili tunapomuona yuko kule upande wa pili, anaweza kaja
Sawa kabisa. Manake H Baba hapo alipo yuko full package ya kwa Harmonize kule.
anajua mambo mengi sana. Mengi sana. Kwa hiyo hapa kama ni kuchafuana sasa, ikitokea Harmonize akafanya chochote au akaandika, kwa sababu Harmonize ni pia ni mtu ambaye ni short temper, ni mtu ambaye anawahi kureact sana.
Ana hasira Yeah.
Anaweza kaja akaandika ujumbe mrefu sana kwa kuhusiana na H Baba. Kwa hiyo akiandika ujumbe mrefu unakuja unasababisha H Baba afunguke mambo mengine ambayo sisi hatuyajui. Kwa cha msingi inabidi hapo utumie busara, kwa sababu H Baba umeishi naye.
Ili tusiharibiane wote.
Kwa sababu hapo unajikuta unaharibikiwa mambo, unasema hey jamani si nini, kwa sababu umeamua mwenyewe kujibu vibaya. Kuwa makini sana. Haya mambo ni hatari sana. Kwa hiyo H Baba ameamua kuchukua maamuzi hayo.
Alafu jamaa anasemaje? Hii ni page yangu. Hii ni akaunti yangu, sio akaunti ya kikundi.
Sio kwa maana yake sio ya Konde Gang. Hiyo ni akaunti yake. Sio ya gang.
Maana yake alikuwa anamaanisha Konde Gang.
Sio ya kikundi, yani kwamba umeweza kunipangia si ni nini, fanyeni post hiki na hiki. Kwa si upepo tu umebadilika. Jana inaonekana tu kile kitu cha jana chokifanya Diamond pia wakina Mwijaku ndio maana wanaweza kuonekana sio kwamba Mwambino akatupiga na kitu kizito sana. Yaani Mwambino akafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaona kama kuna watu mpaka wale wapinzani wanaanza kumuelewa.
Kumkubali.
Sasa taratibu ndio unasikia kama Diamond kwamba utajikutaga nchi nzima wanaanza kumshabikia Diamond, ndio hapa sasa.
Alafu jamaa wamelitukana, jamaa limenyamaza tu. Linafanyaga kazi tu.
Diamond
Mwisho wa siku na jiseti wenyewe wanaanza.
wanasema mshikaji mbona huwa hata panic. Unajua Diamond kama vile shaga wajua watu. Mweza kuwa anamtukana hakujibu. Ndio maana akasema wewe kama ungekuwa unatukana kama Diamond basi ingekuwa ni hatari, usingekuwepo kabisa duniani.
Ungekuwa na hela nyingi sana.
Kwa sababu kama utakuwa unafungua kesi kila mtu. Diamond ametukana sana na page nyingi za udaku, watu wanasimama wanafanya interview ya media wanamuongelea vibaya, lakini mwisho wa siku mambo yanabadilika. Sasa hivi yamebadilika, unaona.
Ila sema alikuwa anaongelea kwenye mfumo fulani hivi wa masihala.
Kwamba huyu ana nini, huyu ana pesa.
Si ni kama Aristotle tu.
Kwa nilipia H Baba sasa atakuwa anamwamini Mondi ana pesa. Kama ameamua hadi kumfollow manake
Yaani maana yake sio kwamba naamini, alikuwa labda anaamini ila anasema
ubishi tu. Ana hela gani? Lois Lois inakuja na kambao.